Mungu, yani ukiangalia Simba jinsi wale watoto wanapotembea, yani full burudani kwa kweli.
Simba ya vijana.
Simba ya vijana, ya watoto ambao wana spidi, wanahitaji kufanya vitu vikubwa na wanavifanya na vinafanikiwa.
2000. Mmeridhika?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo wa leo umetupa taswira nzuri. Mchezo wa leo ndio ufunguzi mkubwa wa ligi ya NBC. Tunaishukuru usajili tuliofanya kwa kweli katika Simba msimu huu ni usajili mmoja babu kubwa. Tumesajili watoto wadogo wadogo ambao wana spidi, wana talenti ya kufanya vitu vikubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote ni bora. Yaani kwanza swala la kusajiliwa namba moja wachezaji wawili watatu inatusababishia yani wachezaji wanakuwa bora kila siku. Ukiangalia leo, yani Awesu Awesu aliongea kitu kimoja kwamba kama achezi Simba bora akavue samaki. Yaani leo ndo nimeamini kwamba kwa nini aliongea. Yeye ni mtoto kijana, hawezi kwenda kucheza kwa wazee, atakiwa acheze na vijana wenzake. Sasa kama naacha kucheza na vijana wenzangu, si bora nikavue samaki? Yaani kauli ya Awesu Awesu. Umeona goli alilolifunga mara ya mwisho, alifunga Messi lile goli. Mara ya mwisho Messi ndo alifunga lile.
Bado Leonel Ateba yuko nje.
Bana, sasa yule mtu ni mtu sasa wa kutengeneza, ni striker ambaye yani ana spidi, ni striker ambaye yani ana sifa zote za ustriker. Yani tuna Simba, yani Simba safari Mo Dewji amesajili, hajataka bla bla. Na hii Simba msimu huu tunaleta shirikisho kwa mara ya kwanza Tanzania.
Mnaleta kombe la shirikisho?
Kwa mara ya kwanza Tanzania linaingia.
Mnataka kuwaonyesha walioshindwa.
Yaani nataka tuwaoneshe, si mlifika fainali, mnaongea sana, si tuwaletea kombe. Na Simba hii hapa inaleta kombe.
Kwa hiyo mmejipanga kwa ajili ya kuleta kombe la shirikisho.
Yaani hakuna kuikamata hii Simba.
Lakini wenzenu walifika fainali bado.
Sasa ndo nataka tuwaoneshe wao walifika fainali, si tuwaleta kombe. Yaani ndio ukubwa yani. Yaani tunapokuambia Simba kubwa, Simba kubwa kweli. Yaani sio Simba yani ya bla bla. Ni Simba ambayo saizi iko juu, iko mbali sana. Angalia wachezaji jinsi wanavyocheza, wanavyotafuta goli. Wale Tabora wasinge waheshimu Simba leo walikuwa wanapigwa goli 6-7. Lakini angalia walikuwa wanacheza. Heshima walikuwa wanaipa Simba, lakini wamepata goli 3. Wanakaa nyuma, hawataki kufunguka. Maana yake washaijua tuliocheza nao ni watu gani. Sijui umeelewa. Na wapongeza sana Tabora kwa heshima walioifanya kwa Simba, lakini vinginevyo leo wangeingia katika mtihani mkubwa. Msimu wanaanza na magoli mengi kufungwa.
Sawa, kwako maoni yako mara baada ya mchezo kutamatika mkishinda 3-0 dhidi ya Tabora.
Mimi napenda kusema hii ni taswira nzuri kuelekea katika msimu mpya wa NBC 2024 2025. Ni mwanzo mzuri kumpiga Tabora bao 3 tukiwa nyumbani, sio jambo rahisi. Tabora ni timu nzuri, ni timu ambayo imesajili. Lakini pia Simba mwaka huu ni tuna kikosi bora, kikosi ambacho tumepanga kuja kurudisha heshima yetu ambayo tumeipoteza kwa muda mrefu. Tulitarajia kabisa kuiona Simba ikishinda, lakini tu sio kushinda, kushinda bao nyingi. Kwa hiyo bao 3 si haba. Tumeshinda bao 3, tunajipanga dhidi ya game ijayo. Mimi na imani kuna siku katika uwanja huu mtu atakufa goli 7.
Mmedhamiria kumbe?
Hataamini mtu macho yake kuna siku. Tunaposema ubaya ubwela huwa tunamaanisha leo mtu kafa 3, lakini sio 3, tumepiga mpira mwingi. Kila mwana Simba ameondoka hapa ameenjoy kwa mpira ambao umechezwa. Kama kuna mapungufu naamini kabisa mwalimu ameyaona, anakwenda kuyafanyia kazi. Nadhani kwenye game ijayo utaona mazuri zaidi kuliko uliyoyaona leo. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wenzangu, tujitokeze kwa wingi kwenye game ijayo, kwamba waje kuona mpira mzuri, waje kuona matokeo mazuri tukiyapata zaidi ya matokeo ambayo leo tumeyapata. Tuna kikosi kizuri cha kurudisha heshima.
Shukrani sana.
Nashukuru.